Karibu Shafii TV Online ili uwe mtu wa kwanza kupata taarifa zetu. Tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza. Asante.
E bana, inakuwaje? I hope uko poa na unaendelea kuenjoy kila video mpya ambayo tunakudropishia on time. E bana, kuna story nyingi mtandaoni, lakini moja kati ya story nyingine kubwa kabisa ni story ya Yanga Sports Club kuondoka na ushindi kati ya Mtibwa Sugar. Kulikuwa na bonge moja la mpambano ambao ulikuwa unachezwa huko Morogoro katika uwanja wa Manungu, na klabu ya Yanga imefanikiwa kuchungulia goli la Mtibwa Sugar mara mbili. By the way, mashabiki wa Yanga wameweza kuondoka na makamba mawili dhidi ya Mtibwa Sugar. Bana, nakoleza kidogo watu ambao mlikuwa hamfahamu matokeo, basi mpambano umefungwa na hayo matokeo. Bana, kwa ambao mlikuwa hamfahamu ni kwamba leo siku ya tarehe 23 kulikuwa na mpambano kati ya klabu ya Yanga pamoja na klabu ya Mtibwa Sugar, na mpambano ulikuwa unachezwa huko Morogoro katika uwanja wa Manungu kama tulivyokujuza last time. Ilikuwa ni bonge moja la dabi, lakini kutokana na mechi ambayo ilikuwa, basi klabu ya Yanga iliwashindilia kinomanoma klabu ya Mtibwa Sugar hadi kuondoka na ushindi wa makamba mawili katika ligi ya NBC. Na wafungaji ebana ni mtu mzima Ntibazonkiza, ama tunaweza pia kumuita Godfather wa Bujumbura, lakini pia mtu mzima Fiston Mayele kutokea pia klabu ya Yanga. Na Ntibazonkiza aliwapiga kamba dakika ya almost 45, na mtu mzima Fiston Mayele ni dakika ya 65 ndipo ambapo alichungulia lango la Mtibwa Sugar. Bana, Shafii TV pamoja na timu yangu mzima tumependa matokeo, lakini pia tumependa the way ambavyo mpambano ulikuwa unaendelea, japokuwa sio mashabiki wa Yanga, kwani komenti za wadau zitaanza bana, sisi ni shabiki wa Yanga, mara sisi ni shabiki wa, of course, lakini all in all ni kwamba pambano lilitisha, lakini shout out kwa wachezaji wa Yanga, lakini pia shout out kwa wachezaji wa Mtibwa Sugar, na shout out pia ziwaendee Godfather wa Bujumbura ama Ntibazonkiza pamoja na Fiston Mayele kwa kuweza kuchungulia lango la Mtibwa Sugar na kuweza pia kuondoka na ushindi wa goli mbili. Tumependa the way ambavyo timu zote, the way ambavyo zilikuwa zina defense. Tumeona pia Mtibwa Sugar na wao walijitahidi kwa asilimia fulani, japokuwa kama tunavyofahamu kwamba hayo ni matokeo tu ya mpira wa miguu. Komenti zimekuwa nyingi mtandaoni kwa mashabiki wa Simba, wanasema bana, waliwaokota vibonde, yani nazungumzia Mtibwa Sugar hawawezi mpira. Lakini pia komenti kwa mashabiki wa Yanga wamesema Yanga wao ni kila kitu. By the way, kama tunavyofahamu kwamba huku kwetu kibongobongo tuna utani wa jadi, yani mashabiki wa Simba wanawatania mashabiki wa Yanga, lakini pia mashabiki wa Yanga vile vile, sorry, mashabiki wa Simba pia wanawatania mashabiki wa Yanga. Of course tumeshazoea, lakini all in all, shout out sana kwa wote ambao wamesimamia mpambano la leo na kuhakikisha kila kitu kinakuwa sawa. Bana, baada ya pambano la Mtibwa Sugar vs Yanga Sports Club kumalizika, tukaona sio mbaya, bora tuweze kushare na wewe updates hii ambayo unatufuatilia, na kama una chochote ambacho ungependa kuwashauri NBC Premier League, unaweza uka drop comment yako hapo chini, lakini kama unaweza kuwashauri pia Mtibwa Sugar kutokana na pambano la leo, na vile vile kama una cha kuwashauri pia klabu ya Yanga, kama una cha kumshauri Godfather, kama una cha kumshauri pia Fiston Mayele, unaweza pia uka drop comment yako hapo chini na tutapita naye. Lakini kabla bado sija sign out moja kwa moja, nikukumbushe wewe ambaye ndo mara yako ya kwanza unatembelea katika YouTube channel yetu ya Shafii TV, hakikisha una subscribe na kubonyeza pia alama ya kengele ambayo itajitokeza ili usipitwe na habari zote za michezo, siasa, uchumi, elimu pamoja na burudani. Na usisahau pia kuungana nasi kupitia mitandao yetu ya kijamii kama vile Instagram, TikTok, Facebook pamoja na Twitter, ambako tunatumia jina moja tu la Shafii the Honest. Bana, mimi na sign out muda huu till next time, so bye bye, hivyo yani.